Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie sayari ya Mercury ama Utaridi. Lakini kama ilivyoada HMG tunatangulia kuzama kihistoria kuangazia kwanza kuna nini nyuma ya historia. Katika playlist letu la HMG tunaiangazia Mercury, lakini ngoja kwanza tuzame kihistoria Mercury imekaeje. Awali ya yote nianze kwanza na historia ya jina la Mercury. Karibu ndani ya HMG. Picha unaiona hapo ni sanamu ya Mercury kutoka Pompeii, Italia katika karne ya kwanza BK. Inamuonesha kuwa na bawa miguu akiwa na mabawa miguuni. Mercury alikuwa ni mungu wa dini ya Roma ya kale. Jina lake latokana na neno la Kilatini Merx inayomaanisha bidhaa. Alitazamiwa na Waroma sawa na mungu Hermes katika misiolojia ya Kigiriki, hivyo aliabudiwa kama mtume aliyebeba ujumbe kutoka mungu mmoja kwa wengine, pia kama mungu wa biashara, uchumi, mawasiliano na wezi. Katika misiolojia alikuwa mwana wa mungu mkuu Jupiter na mungu wa kike Maia. Tabia yake kuu ilikuwa ni uwezo wa kuhama haraka, hivyo sanamu zake mara nyingi zilionyesha viatu na kofia yenye mabawa. Mwendo wake wa haraka ulisababisha pia kumuunganisha na sayari ya kwanza Utaridi iliyo na mwendo wa haraka kwa sababu obiti yake ni fupi kuliko sayari nyingine. Kwa Kilatini na lugha za Ulaya, sayari hii iliitwa pia Mercurius, kwa Kiingereza Mercury. Mercury imekuwa pia jina la metali ya zebaki kwa Kiingereza kutokana na mwendo wake wakati inamwagika. Alitazamiwa pia kama mungu mlinzi wa siku wa Mercury Dies, yaani Jumatano inayoitwa kwa jina lake katika lugha za Kirumi hadi leo hii. Kwa mfano, katika lugha ya Kihispania inaitwa Mercury, kwa lugha ya Kifaransa inaitwa Mercredi, kwa lugha ya Kihispania Miércoles, na kwa Kiroma ama Kiromania anaitwa Miakul. Huyu ni Mercury mwenyewe ambaye tunaenda kuiangazia sasa, sayari ambayo inaitwa Mercury ama Utaridi ndani ya HMG. Karibu. Utaridi kwa Kiingereza Mercury ni sayari iliyo karibu zaidi na jua letu katika mfumo wa jua na sayari zake. Jina lake limetokana na Kiarabu Utaridi inayomaanisha mwendo wa haraka. Kwa sababu ya kasi yake ya Utaridi inapita mwendo wa sayari nyingine kutokana na njia yake fupi ya kuzunguka jua katika siku takribani 88 pekee. Majina ya Wagiriki wa kale Hermes na Waroma wa kale Mercurius yalikuwa majina ya mungu wao aliyekuwa na kazi ya kuwasilisha habari za miungu wengine, aliyeaminiwa kuwa na kasi kubwa kwa kazi hii. Chaguo hili linatokana na tabia ile ile ya sayari. Jina hili la Kiroma Mercurius limeingia katika lugha nyingi za Ulaya. Umbo la Kiarabu limekuwa jina la watu katika nchi nyingi ambazo zimeasiliwa na utamaduni wa Kiislamu. Pia jina la sayari ya kwanza mfano katika Kituruki na Kimalaysia. Katika vitabu kadhaa vya Kiswahili sayari inaitwa Zebaki, lakini hii inaonekana ni kosa linalotokana na jina la Kiingereza Mercury kwa sayari hii. Mercury pia ni jina la metali inayoitwa Zebaki kwa Kiswahili kutokana na Kiarabu tamka Zebak. Mara chache neno Utaridi limetumiwa kutaja sayari ya kibete ya Pluto, lakini hii ni kwa kukosea pia. Utaridi ni sayari ndogo, kipenyo chake kwa ikweta ni 4879.4 kilomita. Kwa sababu iko karibu sana na jua na ina mbio za haraka. Mwaka wa Utaridi ambao ni muda wa kuzunguka jua ni siku 88 za dunia pekee. Inazunguka kwenye mhimili wake katika muda wa siku 58.6 za dunia. Kutokana na kuwa karibu na jua, kuna joto kali upande unaotazama jua, lakini upande wa usiku ni baridi kabisa kutokana na uhaba wa hewa inayoweza kutunza hali joto. Hali joto ya wastani ni chanya 178.8 centigrade, usiku ni hasi 183.15 centigrade na mchana ni chanya 426.85 centigrade. Hii ni sayari ya Mercury ama Utaridi. Mwaka 2012 barafu ya maji iliyotambuliwa kwenye data kutoka chombo cha anga Messenger iliyochunguza sayari hii. Barafu inapatikana karibu na ncha ya kaskazini inayofikiwa na miale ya jua. Uhaba wa hewa umesababisha uso wa sayari hii kujaa mashimo ya kasoko. Kasoko hizi zimesababishwa kwa kugongwa na vimondo.
Angahewa kama duniani ingeangamiza meteoridi ndogo na kusababisha kupasuka kubwa, lakini Utaridi zote zinafikia usoni bila kizuizi. Vimondo yani vinadondoka hapa bila kizuizi chochote kile. Alama za meteoridi ni mmomonyoko wa pekee unaonekana, hakuna dalili ya mmomonyoko kutokana na hewa au maji ya awali. Kutokana na kuwa karibu sana na jua, Utaridi inaonekana kama nyota kwa macho katika masaa mapambazuko na machweo pekee.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.